Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mama.
Nakuomba Baba Makonda unisaidie.
Nini mama?
Mimi ninaonelewa, tunanyanyasika sisi Na mwenyekiti wa kijiji pamoja na diwani Kwa Msisi, kata kwa Msisi.
Na nani tena? Kijiji gani? Na diwani wa kata ya kwa Msisi.
Diwani
Aya, namuomba diwani hapa.
Na Solo na mwenzie Salehe.
Aya, mpeni microphone diwani.
Ndio mheshimiwa.
Aya, bibi amekutambua we. Msimsukume bibi yangu pale. Alafu nisaidieni huyo kaka yangu kumtoa hapa, si akaumizwa. Na ulinzi tena. Watamuibia. Aya bwana, Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusaidie. Aya, bibi anasema wewe na mwenyekiti wa kijiji mnawanyanyasa na kumnyang'anya maeneo yao. Unamfahamu huyo bibi?
Ndio namfahamu.
CCM oye! Mheshimiwa diwani, unamfahamu bibi yangu?
Ndio namfahamu.
Haya, tuambie.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, namtambua bibi huyu ni mkazi wa kata yangu ya Kwa Msisi katika kijiji cha Kwakombo. Eneo analoongelea ni eneo la serikali. Na sababu za msingi kusema eneo la serikali ninazo. Mimi nimekuwa diwani mwaka 2010. Nimekuta lile eneo ni la serikali kwa maana kuna nyumba ya mtumishi wa serikali, lakini pili kulikuwa na josho la kuogeshea mifugo. Sasa maeneo yale yalitolewa na wananchi walio wengi wa kata ya Kwa Msisi, waliotoa maeneo ya shule za msingi, maeneo ya zahanati, maeneo ya kituo cha afya. Juzi juzi tu hapa ndio bibi na familia yake wameanza kulalamika kwamba wanalitaka lile eneo. Lakini lile eneo kimsingi ni eneo la serikali na tuna hati ya kiserikali na linamilikiwa na serikali.
Kwa hiyo bibi, mpe microphone bibi. Bibi wanasema hiyo sio mali yako, ni ya serikali.
Wadanganya, hao ni mafasidi hao. Hao ndio mafisidi. Hiyo nasema mimi mji huo nikiolewa nimekuta mwenzangu, nimezaa watoto wangu, mwenzangu kazaa watoto wake. Huo mji umepasuliwa, huo mji umepasuliwa na baba yetu mkwe, na tumemsikia hapo hapo, na mimi mwanangu nimemsikia hapo hapo. Na mji ule hao ni wawekezaji waliokuja, sio kwamba ni serikali. Wawekezaji waliokuja, bwana wetu hayupo, tukawahoji kwa nini mjenge hapa? Wakasema baba yuko wapi?
Kwa hiyo hilo eneo wamechukua wawekezaji.
Ni wawekezaji, sio.
Hebu mkurugenzi usaidie. Yuko pembeni yako tu bibi hapo.
Mheshimiwa, ninashukuru mgogoro huu nautambua, lakini kama ambavyo umesema ilishaenda kwenye baraza la ardhi mkoa, walishaenda kushtaki na baraza la ardhi lishatambua kwamba eneo lile ni la serikali, lakini walishauriwa waiombe halmashauri eneo jingine, hawajaliomba. Lakini pale niseme nyumba ya serikali na miundombinu ya serikali ni toka mwaka 1976 na pana hati, na matumizi ya pale eneo ni kwa ajili ya kutengeneza mnada utakaonufaisha watu wa kata yote kwa Msisi. Lakini sisi bado tuko tayari kama watakuja kuomba rasmi eneo jingine, kwa sababu ni ekari 50, lakini yeye ni sehemu tu ndogo. Wakiomba tutaona maeneo mengine, lakini tunawashauri wafanye hivyo na walishauriwa na Baraza la Ardhi la Mkoa.
Mpe kwanza bibi, mpe tu.
Si eneo la serikali. Hawa wanadanganya. Eneo la serikali tulinyang'anyagwa sisi zamani wakati wa utawala wa Nyerere, wakasema watu wafanye nini? Wafanye nini? Mashamba ya ushirika. Watu sasa eneo la serikali hiyo
Haya, mimi nataka jambo. Ngoja bibi, ngoja bibi. Mimi nataka kujua jambo moja.
Naomba msaidie mimi.
Ngoja basi. Hahitaji msaada wote, nimemuelewa sana. Sikiliza basi.
si eneo la serikali.
Sawa bibi, nishakusikia.
Nasikia
Bibi, nishakwambia subiri basi. Mimi niko upande wako. Mimi siko upande wa hawa na huyu, wala hata sipo. Mimi niko upande wako bibi. Naomba unisikilize nikusaidie. Mpe microphone mkurugenzi. Mkurugenzi, nisaidie jambo moja tu. Nisaidie jambo moja tu.
Naam mheshimiwa.
Huyu bibi yetu ni muongo.
Siwezi kutambua kama ni mwongo, ila anachoweza kutambua ni kwamba amesha peleka hii mgogoro huu ni wa muda mrefu na ulishapata ufumbuzi.
Yaani mimi nataka kujua kitu kimoja. Nyinyi mnasema ni shamba la serikali. Yeye anasema sio eneo la serikali.
Ni eneo la
Kwa mfano, tumetoka eneo moja huko. Tumekuta kuna mahala mtu amepewa haki kikaandikwa kijiji. Alafu kile kijiji kilichoandikwa ameenda kuchukua eneo la kijiji kingine. Kwa ile ile haki moja. Inawezekana hapa mnasema ni shamba la serikali, lakini katika lile shamba la serikali jina la hilo eneo likawa ni tofauti na eneo husika.
Mheshimiwa.
Nimewakuta watu siku hizi wanasema eti kuna tofauti kati ya coordinate na GPS. Alafu wanazitumia kukoroga tu watu. Sasa mimi najiuliza, huyu na umri wake huyu bibi, kwa hiyo anapigania haki ambayo sio yake, yani au mmetumia ujanja wenu kumtoa kwenye laini ajikute haonekani popote pale.
Mheshimiwa Mwenezi, ngoja nikupe maelezo yaliyonyooka. Bahati nzuri mimi nimechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo automatically moja kwa moja kama mwananchi ana kero ningesema ukweli. Lakini kiuhalisia hilo eneo ni la serikali.
Haya, hapo wala hata haina shida. Haina shida. Jamani, pamoja na kwamba usiku umeshaingia, mimi niruhusu nielewe kitu.
Sawa.
Mheshimiwa diwani,
Ndio.
huyu bibi ni muongo?
Ndio. Kwa hili analosema kwamba eneo ni la kwake, mimi nakiri ni muongo. Eneo ni la serikali.
Haya, Mheshimiwa mkurugenzi, mpe msimamizi wa bibi.
Mheshimiwa, sisi
CCM oye! Tusikilize tu.
mimi nataka nikueleweshe vizuri.
Ndio.
Hiyo eneo, huyu ni mgeni hajui lolote, kwa sababu huo mradi ulikuwa ni lunch.
Shikilia microphone. Ulivyotaka kuongea ulionyesha wewe na maelezo yaliyonyoka. Sasa usipoteze muda. Shika vizuri microphone nikusikilize.
Huo mradi ulikuwa wa lunch, lakini lunch ilikosa uhai, haikufanya kazi, na hiyo lunch sio ya serikali, ni ya mtu binafsi, yani ilikuwa kama dairy. Sasa ulivyokosa uhai, kwa hiyo ilikuwa imechukua karibuni heka 600 za wananchi. Kwa hiyo wale wananchi kuja kwa kasi kusema kwamba maeneo yetu yanachukuliwa bila maongezi yoyote. Kwa hiyo wananchi wakamfuata yule mwekezaji, yule mwekezaji akakimbia na majengo yake akavunja. Hiyo wanaosema josho ni waongo. Hilo josho lilikuwa la hudumia lunch, lakini lunch haikufanyika, na tulikwenda kwenye vyombo vya sheria, hawa wakakosa majibu, wakakosa vielelezo. Hata juzi walinishtaki, waliniletea defender Ile nani, ile gari kubwa karibuni askari sijui
Haya, kuna kitu kimoja mkurugenzi kasema. Kuna kitu kimoja mkurugenzi amesema.
tumepata.
Amesema hivi, lile eneo ni la serikali, ila kwa kutambua. Haya, mama yangu vumilia tu. Nitaka kusemaje kaka yangu? Kwani mkifata ushauri aliotoa mkurugenzi, alafu na mimi nikawaombea kwa mkurugenzi, hatuwezi kumaliza ile tatizo?
Nataka kuomba kitu kimoja. Kwa sababu mkurugenzi aliyotoka tulikwenda Dodoma mara 5, akapigiwa simu na TAMISEMI akakiri kusema kwamba eneo hilo la familia, lakini niko tayari kupitisha habari ya nani, na ushahidi wetu uko humu. Ushahidi. Halafu hivi juzi nimekuelewa.
Sawa, mimi umesikia swali langu, lakini unajua wakati mwingine tunaweza kuwa na mgogoro ambao hauishi kwa sababu sisi tunachokipigania kimeshatoka kwenye uhalali wetu. Ametoa nafasi mkurugenzi na kuomba, kwa nini tusifate ushauri wake? Bibi yangu akapata kipande cha ardhi, maisha mengine yakaendelea, badala ya kubaki tunagombania eneo hilo hilo.
Sasa mheshimiwa, hapo kuna makaburi, kuna mali zetu, kuna mitiki heka nzima. Huyo diwani amefyeka mahindi yetu nusu heka nzima. Huyu diwani huyo amefyeka, huyo mbabe amefyeka, huyo mbabe huyo.
Amefanyaje? Amefyeka.
Na mwenzie Salehe mbabe huyo anajitia rais wa kata kwa Msisi. Huyo anajitia rais wa kata kwa Msisi. Mheshimiwa, ungejua hata na hata gazeti liko hapo.
Amina.
Mheshimiwa.
Haya, tukubaliane jambo moja. Sisi moye. Unajua sasa hivi umekuwa usiku. Sawa, tukubaliane jambo moja. Tukubaliane jambo moja, sawa? Mzee wangu mimi natamani kumuita Alhaji, lakini Ustaz Rajabu, na kuomba mara moja. Hapa migogoro ya ardhi. Haya, ndugu zangu, naomba mnisikilize. Anapewa mwekezaji mmoja. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Kwa muda wote tulionao hapa. Sawa? Sio kweli kwamba tutamsikiliza kila mtu. Sio kweli. Lakini niombe mniruhusu. Jamani, sikilizeni basi jamani. Poleni kwanza, najua maumivu yanaleta hasira, si ndio? Maumivu yanaumiza mioyo. Na wote tunakubaliana haya sio matakwa ya CCM. Ni watu moja moja ambao sio waadilifu wanafanya kazi hizo. Lakini sisi kwa upande wa chama tuna jukumu la kusimamia mpate haki yenu, sawa? Naomba mlizie jambo moja. Nimuombe Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa aunde timu ya kuchunguza hasa kwenye hii migogoro. Alafu tukubaliane basi. Hapa hatuwezi kumaliza. Asikizeni basi, hatuwezi kumaliza sasa hivi, ni usiku. Alafu mkifanya hivyo mtaniumiza. CCM oye! Tusikizane basi. Mimi namuomba mwenyekiti wangu, tushatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya na kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa wilaya yuko wapi? Haya, sikilizeni basi, sikilizeni. Sikilizeni basi, naomba msikilize. Naomba msikilize basi.
Naombeni mnisikilize. Kama hamtaki kunisikiliza, mimi nitawasikilizaje? Kama hamtaki kunisikiliza, mkiongea sawa, najua mnataka niwasikilize kila mtu. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Kesho Jumatatu, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa wilaya kesho Jumatatu. Na bahati nzuri huyu ni mjumbe wa kamati yetu ya siasa. Mwenyekiti wake wa wilaya, mwenyekiti wake na jamani, ni mgeni. Haya, ngoja nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa aniambie tunafanyaje, sababu muda umeisha.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.